Nje na hao waimbaji ambao wako wanalia, ambao wamepoteza muda wao, wamepoteza, wamejaza mafomu, wametapeliwa wengine huku, wametapeliwa wengi kupitia zile fomu. Nisikilizeni serikali yangu hapa na waziri wa michezo na sanaa, baraza sijui la michezo, mikopo ya serikali ya wanamuziki, wametapeliwa wengi kupitia zile fomu, wametapeliwa wengi. Utapeli huu, ili nikuandikie proposal, ili nikufanyie hivi, ili nikufanyie hivi, toa pesa kadhaa. Lakini anatoa hizo zote, anatoa, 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 anatoa zote hizo, anaandikiwa, anajaza, anakamilisha mtu wa watu, mwimbaji wa watu, anataka kapokee mkopo. Lakini anapofika hapo kwenye mkopo wenyewe, amefata, ametumia pesa nyingi kuandika hayo maproposal, kuandika hayo kujaza mafomu. Anafika huko hakuna mkopo anaopata zaidi ya kupoteza muda na utapeli ambao umefanyika hapo kwenye kamteka kitengo kamkopo na sanako kamefanywa kuwa sehemu cha watu wanatapeliwa watu sana pale. Hakuna mikopo inayotolewa hivi hivi, kuna masharti na mengine na utapeli tapeli huko pale. Uliza waimbaji wangapi ambao wamepata mikopo. Mama Samia na serikali na waziri, hiki kitengo hiki hakuna mtu wa kuongea. Nimeamua mimi kuja kuongea ukweli kwamba hapa kuna uhuni unafanyika kwenye mikopo ya wanamuziki wa sanaa. Mikopo hiyo kama inatolewa, inatolewa, labda imetolewa tolewa mwanzo. Mambo yamekuwa ni mengi, mama yangu na waziri wangu, hapo kumekuwa na uhuni mwingi, unapoteza muda, unazungushwa hiki, nenda kafate hiki, nenda kafate hiki, hakuna mkopo unaweza kutolewa. Mimi nimepeleka vyote wanavyotaka, hati ya nyumba nimepeleka, sijui makorokoro yote nimepeleka. Nilikuwa nahitaji milioni 50 tu, milioni 50 tu, kwa sababu nimeibiwa vitu vyangu vya studio, nimeibiwa vitu vyangu vya sanaa, nimeibiwa vyombo vyote vya huduma yangu. Nikataka milioni 50, nikasema ngoja nichukue mkopo huu nifanyie huduma yangu isizime. Nimepeleka vyote, nimepoteza muda, malengo yangu nimeyapanga, hakuna mkopo ambao tumepata kwenye swala la mkopo wa kuwezesha wasanii. Ni utapeli unafanyika pale. Serikali yangu, niwaambie ukweli, Mama Samia, huu ni utapeli unafanyika. Kwa hiyo Mama Samia, kwa sababu nia yako ni njema, angalia waziri wa michezo na sanaa, zamana yake uliompa, akaangalie pale kuna nini kinaendelea pale, watu wanapata kweli hiyo mikopo, hawapigiwi firigisu tu, sio maneno tu. Ni bora basi kama kungekuwepo na mikakati, kinachozungumza kwenye fomu kabla mtu hajapoteza muda kiandikwe pale, kuna kuwepo na dhamana, kunatakiwa hivi, utoe gari, utoe hati ya nyumba, ufanye hivi. Sasa huku unamweleza hivi, vinamvuta, anapoteza muda huyu mwimbaji kufanya vitu vyake. Anakopa pesa, anatapeliwa hapa, akifika benki anatelekezwa huko huko, maana kisha unasusiwa benki kulu, kisha toka hapo wanakuambia sisi hatuhusiki tena na mambo hayo, sisi nimeshatoka huku. Kwa hiyo umeenda kule benki hai, wewe huko sasa malizana na benki, maana hiyo mikopo imepelekwa benki. Hii siasa ya vipi? Hii siasa ya vipi, Mama Samia? Na Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika Yesu Kristo wa Nazareth. Ni muda mrefu sana hatujapata nafasi ya kuweza kuzungumza mimi na wewe kutokana na mambo mengi ambayo yanaendelea katika huduma tunazoziendesha katika ulimwengu huu. Ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Leo nataka nizungumze na serikali yangu. Nataka nizungumze kuanzia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri wake, hususan katika kitengo ambacho nataka nizungumzie kinahusiana sana, kimegusa jamii ya sekta ambayo niliyopo mimi ya sanaa. Kwanza nikupongeze Rais Mama Samia kwa harakati ambazo unazionyesha. Inawezekana unajituma kuhakikisha kwamba watu waone kazi ile ambayo unayoifanya. Nikupongeze kwa bidii Ambao unajitahidi kuonyesha kwa jamii, kwa serikali, kwa wananchi wako, juhudi na namna ambavyo unavyofanya katika mapambano yako ya kuhakikisha kwamba wananchi wako unaoongoza wanapata huduma kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nikupongeze kwa harakati hizo ambazo unazijaribu kuzionyesha, lakini nizungumze sana kwamba kama nia yako ni kuwasaidia watu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nia yako ni kuwasaidia watu, ikiwa nia yako ni ya dhati kutoka moyoni, basi unapoachilia jambo lolote kwa wananchi wako, basi jitahidi sana kulifuatilia kwa kina, kulifuatilia kwa kina, kwa sababu unapolitamka kulielekeza likafanyike, ama unapolitamka hadharani unawaachia kitengo fulani, na hicho kitengo usikifuatilie, usikifanyie research kwamba maagizo uliyoyatoa yaende kwa wananchi wako yanaenda kama ulivyoagiza ama la. Maana yake hapo utajikuta wewe kama rais wananchi wako wanakutupia lawama, huenda sio za kwako. Dhamira yako inaweza ikawa ni njema, dhamira yako ikawa ni nzuri, lakini ikawa unachafuliwa na baadhi ya watu ambao unawapa na dhamana ya kuchukua maagizo na kuyawakilisha kwa wananchi, kwa sababu huwezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu sijawahi kuongelea vitu kama hivi, sipendi kuviongelea. Ukiona mpaka naongelea, kuna vitu vinajeruhi wananchi, vinajeruhi watu baadhi wanajitahidi kusikiliza serikali inasema nini na kufuata kile ambacho serikali inakizungumza. Sasa kuna kuwepo na ukengeufu. Yale maelekezo tunayowasikiliza kwenye mitandao ya kijamii hayaendani na vitendo. Kuna maneno yanaonekana kama rais umeachilia jambo fulani liende kwenye nchi yako, kwa wananchi wako, lakini vile vitendo tunapoamua sasa kufuatilia yale maagizo kwamba tumeambiwa tufanyiwe, tutafanyiwa hiki, ahadi nyingi zinatolewa yani ahadi nyingi zinatolewa kwa wananchi, na wewe kama rais unazitoa zile ahadi kwa wananchi wako, lakini unawakabidhi watu kadha wa kadha. Sasa hao wananchi ambapo wanaposikia hayo maneno unayoyatamka kama rais, lakini wale unaowapatia hizo kazi kuzifanya, hivyo vitengo, hayo maagizo wazitekelezee kwa wananchi wako, huwafuatilii. Unatoa maagizo kwa nia njema kwa ajili ya wananchi wako, lakini haufuatilii kwa kina kwamba je, haya maagizo niliyoyaahidi kwa wananchi ama jambo nililolizungumza kwa wananchi wamelisikia? Kama rais, kama kiongozi, je, walifuatilia? Ndivyo linavyotendeka kwa wananchi wako? Ndivyo linavyowafikia wananchi? Moja ya kitengo ambacho nazungumza sasa na waziri ambaye umempa dhamana ya sanaa, utamaduni, sijui pale sanaa, waziri anayeshughulikia mambo ya sanaa na utamaduni pale. Ulitangaza rais, ukasema kuna mikopo imetolewa takribani bilioni kadha wa kadha, sijui bilioni 2, sijui bilioni 4, kwamba mikopo hiyo iwawezeshe wanamuziki wanaotamani kufanikiwa kupitia vipaji vyao. Mikopo hiyo ulitamka mwenyewe ya kwamba serikali yako imetoa msaada wa mikopo kwa wanamuziki. Sasa nadhani ukakiachia jukumu hilo, umeachia waziri nadhani kwenye kitengo cha mikopo. Lakini je, kweli kabisa kwamba hiyo mikopo inatolewa? Toka umeagiza hilo agizo sijui mwaka 2022. Je, kuna watu wanapokea hiyo mikopo ama kuna uhuni unaendelea kufanyika?
Nisikilize vizuri, waziri, rais wangu na viongozi wangu, kuna vitu vinatuuzi, kuna vitu vinaumiza, kuna vitu watu hawaongei kwa sababu wanaogopa kuuawa. Sasa unapoona rais wangu na waziri wangu nazungumza hivi, kuna vitu vinaumiza. Kitengo cha mikopo kile, kuna firigisu nyingi zinafanyika na uhuni mwingi unafanyika. Kwa nini unafanyika? Unafanyika vipi? Watu wamechukua maneno yako kwamba kuna mikopo imetolewa, wachukue fomu. Maana kuna kitengo cha wanamuziki wa kidunia wapate mikopo, kuna wanamuziki wa gospel wapate mikopo, wasio wakubwa ama wadogo, wawe na vigezo kadha wa kadha. Sasa baadhi ya wanamuziki wa Injili, nazungumzia kwa upande wangu mimi, wamekwenda kuchukua hizi fomu, wameenda kuchukua fomu, na fomu hizo zinaelezea habari ya mikopo kwamba kuna asilimia ndogo tu, na mikopo hiyo mkatuambia kwamba haina dhamana, haina dhamana. Watu wamechukua fomu. Sasa namna ya kuchukua zile fomu, kwa sababu viongozi wanachukua hatua ya kuwahimiza watu, chukueni mikopo, chukueni mikopo, nendeni kwenye chama hiki mchukue mikopo. Watu wamekwenda kuchukua mifomu, wakaanza kufuatilia process. Process za kuanza kujaza tu zile fomu ni ndefu sana. Mara uende kwa mwenyekiti wa mtaa, mara uende kwa nyumba ya mwenyekiti wa nyumba 10, mara utafute mwenye nyumba wako, mara uende, yani process, mizunguko ni mingi. Nenda benki huku, onyesha statement za benki yako, pesa gani zinaingia, imekwenda imerudi, kila kitu. Hawa wanamuziki wa nyimbo za Injili wengi wamefata, watu wameacha muda wao. Nazungumza na rais na waziri wa michezo na sanaa. Watu wameacha muda wao, wameenda kufuatilia kwamba kuna mikopo tunawezeshwa wanamuziki. Muda wa kufuatilia kujaza hizo form inachukua process. Leta picha hiki, leta, onyesha ofisi yako, onyesha, yani ni makorokoro mengi sina hapa. Kama kutahitajika ulazima nitakuletea hizo form zote. Hizo process zinaweza zikachukua hata miezi miwili, unafuatilia tu process za kujaza hayo makorokoro hayo ambayo wanayahitaji ili upate mkopo. Sasa wanamuziki wa nyimbo za Injili wamefanya yote hayo, wamefuatilia na wanatozwa pesa huko na viongozi katika vitengo hivi vya muziki wa Injili na vitengo vingine vya hata wanamuziki wa Bongo Flava huko. Yaani mara ujaziwe hiki, sijui maelezo, ujieleze, ujaziwe hiki, process na mikorogo imekuwa ni mingi, mizunguko watu wamefanya, lakini hizo form zote ambao ukazijaze umeshatumia pesa zaidi hata ya 200,000 300,000, kwa sababu tu kipengele kikubwa ambacho kina cost pesa ni kwenda kuchukua statement labda za mwaka mmoja labda benki. Sasa unapofika benki lazima ili statement zile waziprint ukaonyeshe kwamba pesa inazunguka kiasi gani. Watakwambia utatoa hela. Sasa hizo unaweza ukajikuta hizo za mwaka mzima ile statement ya mwaka mzima, zile form zinachukua labda hata 600,000, 700,000 mpaka 800,000 ndio upate miamala hiyo ya mwaka mzima au miezi 6, ili ukaonyeshe ushahidi kule. Bado kuna maprocess mengi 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 mengi, na hiyo yote inahitajika ukapate mkopo. Wanamuziki wamechukua, wamepoteza muda wao, wameweka malengo. Wengine wamekopa hela ili waende huku waende huku waende, wameacha kufanya vitu vyao.
Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nilipata matatizo, ni kama mwanachama, nikasema ngoja nikachukue mkopo huu. Fuatilia mkopo huu, zungushwa, nenda huku, leta hiki, tunaleta, leta hiki, umesahau hiki, leta hiki, toa maelezo hapa, leta hiki, andika hiki, unataka mikopo shingapi? Watu wameacha muda wao. Mwisho wa siku unatoka hapo kwenye mikopo, unaambiwa nenda sasa benki. Unafika benki, kule kule ndio kuna kuwepo, unapotezewa huko. Ulichokijaza hapa, ulichokijaza kwenye fomu na kile ambacho unaenda kukutana nacho benki ni vitu viwili tofauti. Unafika kule unaambiwa lazima uwe na dhamana ya nyumba. Unafika kule wewe lazima uwe na dhamana ya kiwanja. Oh, lazima uonyeshe ofisi yako, lazima uwe na hati, lazima imekuwa nimerudi. Huku hizi fomu mbona hamzungumzi nyinyi serikali? Mbona hizi fomu za huku kujaza fomu, sijui kutakuwepo na mahati ya nyumba, sijui kutakuwepo na mazamana, kutakuwepo na mazamana hayo yote ya pesa hizo zote. Mbona humu hamzungumzi? Huko ukiuliza kwenye baraza humo, kwenye baraza hapo kwenye sanaa, kwenye mikopo hapo sijui BASATA pale, ukiuliza wanakuambia hakuna dhamana. Lakini ukifika benki, kwa sababu ukitoka pale wanakupiga daradara, nenda umeshatumia muda, umetumia pesa. Sasa unafika kule kwenye benki kule, uanze tena na huko tena, leta mikopo, leta dhamana, leta hiki, onyesha hati. Sasa mimi nataka kuwezeshwa na wewe uliyeniambia unataka kuniwezesha kama serikali. Aya, hiyo pesa, hiyo hati naitoa wapi? Kama kweli hiyo unataka unisaidie kuniwezesha, hiyo hati naitoa wapi? Rais wangu pamoja na waziri, naitoa wapi? Kama kweli huu mkopo ni wa kumwezesha mwanamuziki, kama kweli hii lugha inayotumika kwenye serikali hii na siasa ni ya kumwezesha mwimbaji na mwanamuziki yoyote, mwanasanaa, aya, hiyo hati ya nyumba naipata wapi? Kama sina uwezo na nina kipaji, lakini vitu vingine vyote hivi nimevitoa, nimeviorozesha vyote, labda ana ofisi tu huyu, ili apate huo mkopo unataka hati, unataka nyumba, unataka kuonyesha dhamana ya mapesa, alafu watu waonyeshe hivyo vitu. Sasa mimi kwa mfano binafsi nazungumza hapa mwenyewe binafsi, nje na hao waimbaji ambao wako wanalia, ambao wamepoteza muda wao, wamepoteza, wamejaza mafomu, wametapeliwa wengine huku, wametapeliwa wengi kupitia zile fomu. Sikilizeni serikali yangu hapa na waziri wa michezo na sanaa, baraza sijui la michezo, mikopo ya serikali ya wanamuziki, wametapeliwa wengi kupitia zile fomu, wametapeliwa wengi. Utapeli huu ndio sasa inatupiwa serikali ya Mama Samia na inatupiwa serikali ya hivyo CCM, kwamba kuna vitu vinaongeleka lakini havifanyiwi kazi. Watu wanapoongea vitu kama hivi, kama ninavyoongea hapa, wanatafutwa, wanakamatwa. Wangapi wametapeliwa? Ili nikujazie hivi, ili nikuandikie proposal, ili nikufanyie hivi, ili nikufanyie hivi, toa pesa kadhaa. Lakini anatoa hizo zote, anatoa, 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 anatoa zote hizo, anaandikiwa, anajaza, anakamilisha mtu wa watu, mwimbaji wa watu, anataka kapokee mkopo. Lakini anapofika hapo kwenye mkopo wenyewe, amefata, ametumia pesa nyingi kuandika hayo maproposal, kuandika hayo kujaza mafomu. Anafika huko hakuna mkopo anaopata zaidi ya kupoteza muda na utapeli ambao umefanyika hapo kwenye kamteka kitengo ka mkopo na sanako kamefanywa kuwa sehemu cha watu wanatapeliwa watu sana pale. Hakuna mikopo inayotolewa hivi hivi, kuna masharti na mengine na utapeli tapeli huko pale. Uliza waimbaji wangapi ambao wamepata mikopo Mama Samia na serikali na waziri, hiki kitengo hiki hakuna mtu wa kuongea. Nimeamua mimi kuja kuongea ukweli kwamba hapo kuna uhuni unafanyika kwenye mikopo ya wanamuziki wa sanaa. Mikopo hiyo kama inatolewa inatolewa, labda imetolewa tolewa mwanzo. Mambo yamekuwa ni mengi. Mama yangu na waziri wangu, hapo kumekuwa na uhuni mwingi, unapoteza muda, unazungushwa hiki, nenda kafate hiki, nenda kafate hiki, hakuna mkopo unaweza kutolewa. Mimi nimepeleka vyote wanavyotaka, hati ya nyumba nimepeleka, sijui makorokoro yote nimepeleka. Nilikuwa nahitaji milioni 50 tu, milioni 50 tu, kwa sababu nimeibiwa vitu vyangu vya studio, nimeibiwa vitu vyangu vya sanaa, nimeibiwa vyombo vyote vya huduma yangu. Nikataka milioni 50. Nikasema ngoja nichukue mkopo huu nifanyie huduma yangu isizime. Nimepeleka vyote, nimepoteza muda, malengo yangu nimeyapanga. Hakuna mkopo ambao tumepata kwenye swala la mkopo wa kuwezesha wasanii. Ni utapeli unafanyika pale. Serikali yangu, niwaambie ukweli, Mama Samia, huu ni utapeli unafanyika. Kwa hiyo Mama Samia, kwa sababu nia yako ni njema, angalia waziri wa michezo na sanaa, zamana yake uliompa, akaangalie pale kuna nini kinaendelea pale. Watu wanapata kweli hiyo mikopo? Hawapigiwi firigisu tu, sio maneno tu. Ni bora basi kama kungekuwepo na mikakati, kinachozungumza kwenye fomu kabla mtu hajapoteza muda kiandikwe pale, kuna kuwepo na dhamana, kunatakiwa hivi, utoe gari, utoe hati ya nyumba, ufanye hivi. Sasa huku unamweleza hivi, vinamvuta, anapoteza muda huyu mwimbaji kufanya vitu vyake. Anakopa pesa, anatapeliwa hapa, akifika benki anatelekezwa huko huko, maana kisha unasusiwa benki kule, ukishatoka hapa wanakuambia sisi hatuhusiki tena na mambo hayo, sisi nimeshatoka huku. Kwa hiyo umeenda kule benki wewe huko sasa malizana na benki, maana hiyo mikopo imepelekwa benki. Hii siasa ya vipi? Hii siasa ya vipi? Mama Samia na waziri, hiki kitengo vipi? Mimi ninayo namba, ninazo namba za process zote, ninazo vyote, nimefanya, nimeenda siji benki, nimeenda kuenda kwa manager wa benki huko, nimefuata, nimepeleka vyote. Mama Samia, nimepeleka vitu vyote kwa ajili ya ule mkopo. Hakuna mkopo wanaopewa hivi hivi. Kuna uhuni unafanyika kwenye kitengo hicho cha kukopesha wasanii. Uhuni, utapeli tapeli mwingi hapo. Watu wanaambiwa mifomu inasema hivi, lakini ukifika benki kuu unatelekezewa huko huko. Ukirudi kwenye kitengo hiko cha mikopo na sanaa hiki, ukiende huko useme jamani, mbona mnatuambia hivi tu, mnatusendi benki inakuwa tofauti. Wanakuambia sisi tumeshamalizana na hicho kitu. Sasa kwa nini mtu usimweleze mapema kuanzia pale, asije akapoteza muda? Waimbaji wangapi wanapoteza muda? Wanamuziki wangapi wanapoteza muda? Waliopata mikopo ni wale watu wanaojuana juana huko, ni kujuana juana. Ule mkopo wa kuwawezesha wanamuziki ni waliopata ni wa kule kule juu, wanakopeshana kule kule. Uhuni unafanyika. Mama Samia, waziri wa uliye zamana ya mikopo ya sanaa na mikopo, kwenye mikopo pale kuna uhuni unafanyika pale, watu hawakopeshwi ile kweli, hakuna mikopo inayotolewa hivi hivi. Hata kama wanasema kuna watu wameharibu pale, sijui walichukua pesa wakafanya nini na nini, lakini waangalie na watu ambao wanaenda pale kama wanaenda kufanya mkopo. Kwa mfano kama mimi hapa nimeenda kufuata huo mkopo, nimeibiwa vitu vyangu vya ndani vya production, nikasema ngoja kuna mkopo huu hapa, ili nisiharibikiwe, acha nichukue mkopo utanisaidia huu hapa. Process zote nimepeleka. Haya, kilichofanya kwa nini? Unatelekezewa wapi? Benki. Unaanza kuambiwa leta nyumba, leta kufanyaje? Si ni kama mkopo tule wa kawaida sasa. Ile kauli ya kwamba tunatoa mkopo kwa wanamuziki kuwawezesha ina maana gani? Hii ina maana gani? Kama huyu anayetaka kujianani hana nyumba, kwa sababu anataka mkopo ili aanze na sanaa yake, ainuke ili ajenge hiyo nyumba. Au unapomwambia nipe hati, nipe hati, hii ni lugha ya namna gani? Serikali yangu Mama Samia, nazungumza mimi, nina ushahidi wote na nina watu wengi Ambao wanalia hawawezi. Hata waliopata mikopo ni zile kona kona, wametumia nguvu nyingi. Sio kwamba hakuna ambao waliopata, ila kuna uhuni mkubwa unafanyika. Kwa hiyo nia ya Mama Samia mimi najua ni njema. Mama yangu Samia, nia yako ni njema. Inawezekana ni kweli umetoa hiyo agizo, ni la kweli kutoka moyoni, ili watu wanamuziki wapate nini? Wapate mikopo na misaada hiyo. Lakini kiukweli, je, ndio cho kitu ulichokiagiza? Okay, waziri wa mikopo na sanaa, ni kweli kile kitengo chako cha kukopesha wanamuziki ni kweli kinatoa mikopo kama rais alivyoagiza? Kuna mapito mangapi? Kuna changamoto gani wanazopitia pale wananchi, wanamuziki wako unaowaongoza kwenye kitengo hicho, waziri wa michezo na sanaa pale kwenye mikopo? Je, wajua changamoto unazozipitia? Mtu anatapeliwa kwa ajili ya kupata huo mkopo pale kwenye kitengo cha sanaa. Sasa ni kama utapeli ambao tunafanyiwa, utapeli unaofanyika. Oh, mimi nimeenda kutoa hapo karibu 800,000 statement zile za benki, alafu huko huko wanakwambia BASATA pale BASATA kwenye mkopo ukalete statement za benki, alafu baada ya hapo ukalipia hizo statement, upewi bure. Baada ya hapo utaileta BASATA, wakishajiridhisha watakurudisha tena benki. Kwanza wakiangalia mizunguko ya pesa, kwa mfano kama kwangu mizunguko ya pesa inayoingia kwenye akaunti yangu ya benki, wewe unajua kabisa kwamba huyu mtu kweli amekwama, anahitaji tu mkopo, pesa zake zinamzunguka, ana vigezo vyote. Mimi kwa mfano mimi nina vigezo vyote vya kukopesheka shilingi milioni 50. Sasa kama mimi nimeanza kutapeliwa, kuzungushwa zungushwa, vipi hawa underground ambao wanaanza mziki wanahitaji mkopo? Mama Samia na waziri, kama mimi tu nimezungushwa vya kutosha, vipi hawa underground watasema ukweli kwamba hii ni siasa inazungumzwa? Vipi iko hivi? Kuna haki hivi? Kuna ukweli wa kusikiliza kinachotolewa na serikali? Hawa watazungumza vipi? Wameumizwa watu wangapi? Nimekutana na kuna vijana wako pale wanahangaika kutafuta mikopo hapo ili wakope. Vijana waimbaji wanakimbilia hapo, wanaambiwa fata hiki, fata hiki, leta hiki, jaza hiki, jaza hiki. Wanashinda wanazunguka hapo, wanataka mkopo. Uhuni. Mimi niseme serikali yangu, waruhusuni watu wazungumze. Kuna vitu wanapozungumza, kuna vitu vingine viko ndani, japokuwa muangalie tu kwamba kuna nani anazungumza vitu vya msingi. Kwa mfano kitu kama hiki, mimi nimeamua kujilipua. Wengine tumeshagaweka maisha yetu kufa ili kusema ukweli kwamba pale kuna uhuni unafanyika. Hakuna mikopo inayotolewa pale, na hata kama mikopo inatolewa, inatolewa kwa kujuana juana huko. Sasa ni mtu kama mimi uniambie kwamba hivi mimi sina vigezo vya shilingi milioni 50, uanze kunizungusha mimi kwa shilingi milioni 50. Ukiangalia statement benki yangu na ukiniangalia na mimi brand yangu, kwa hiyo nikusii mama yangu, Mama Samia, najua unafanya bidii na waziri, kama kweli hiki kitu ukifahamu, kuna watu wameumizwa, kuna watu wameumia. Uhuni, utapeli unafanyika sana pale. Niseme tu kama umenisikia, mimi mwenyewe mahati yangu nimeacha huko mpaka nimekata tamaa huko, filigisu tupu. Nimepoteza muda mwingi, waimbaji wakubwa wamepoteza muda mwingi.
Sasa mimi kama mtu ambaye nimepewa kuwa sehemu ya kuwakilisha wenzangu, mimi kama mtumishi wa Mungu nimeshazungumza. Bahati mbaya lugha ambayo mimi naongelea na nimeongea na jazba, kwa sababu mimi mwenyewe kimenikuta kona hizo za nini. Ni bora mtu umwambie mapema, poteze muda wake, akae anajua hapa kunahitajika hati ya nyumba imekuwa afu unatelekezwa benki. Unaenda benki pale hawakujali chochote. Unafika pale benki kila yani yule manager anakuangalia mara mbili mbili, akisha kufahamu kwamba unahitaji mkopo wa wasanii. Ile ahadi ya Mama Samia iko wapi sasa? Ya kwamba wanamuziki watapata mikopo na msaada iko wapi? Ni uongo.